Mimi labda nilicho nkakiwaza, kama tayari amesha kapata kazi ya udokita, basi itakuwa wamemhamisha hapa Tanzania, wamemhamisha mjini kule, wamempeleka India mochwari. Umenielewa?
Macho
Hilo.
huku anaenda kutibia wafu.
Kazi yake kukosa kosa maiti zile, dokita mwenyewe yule si hana akili, pumbavu pumbavu, ameiba vyeti hivi kwa kununua. Kwa watu kama wale wanapeleka India ndio anawekwa mochwari. Kazi ya kuongea na maiti, wewe kaa vizuri, ndugu zako wanakuja, nitakuosha, subiri. Huyu.
Hey, hai. Sasa tunafanyaje?
Sema hapa kuna blaza fulani hivi anaitwa Musa Masika. Yule yupo Iringa pale. Yule pale ananyanyua nyanyua vyuma Musa Masika yule, na anafanya shughuli za shambani hizo. Yule pale tukija kumfumania chumvi nyingi, tunaenda kumwambia blaza huyu tunatumia nauli aje tumkande.
Wamfilimbi ndio. Hapo wazo zuri.
Au unasemaje?
Wamfilimbi ndio.
Eh?
Wamfilimbi.
Wamfidimbe.
Eh.
Sawa.
Yaani mimi nikamwali. Mimi nimechoka mwenzako. Yaani kila siku mtu namtafuta kweli jamani.
Atapatikana huyo. Huyo mbwa asitusumbue sisi.
Katika hiki kijiji hakuna binti ninayependa kumuona mara kwa mara zaidi yako mwanangu.
Asante sana mamangu, mimi pia nafurahi sana kukuona kwa kila siku unapokuja hapa nyumbani. Na pia ninavyokuona nakuona kama marehemu mamangu, kwa sababu mlikuwa marafiki sana wewe na mamangu.
Asante mwanangu, nimefurahi kusikia hivyo. Ila ningependa mwanangu uwe mmoja katika familia yangu.
Mama, mimi si mmoja katika familia yako, ina maana umeshanitoa katika familia yako?
Hapana mwanangu, sija kutoa, ila nataka uwe mmoja katika familia yangu zaidi. Na nitafurahi sana mwanangu ukikubali kuolewa na kijana wangu Kibonge Mayele.
Kweli mama? Katika jambo hili naanzaje sasa kukataa? Kwanza nimefurahi sana kusikia hivyo, lakini umeanza kumshirikisha yeye kabla ya kunifuata mimi.
Hilo ondoa shaka mwanangu, Kibonge Mayele ni mwanangu. Ananipenda mama yake, nampenda mwanangu. Mwanangu ni yeye peke yake, hawezi kunipinga katika hili. Ondoa hofu mwanangu.
Sawa mama, mimi nitafurahi sana maanake nilisubiri ndoa kwa muda mrefu sana. Sasa naona kama Mwenyezi Mungu kaniona.
Vipi ndugu, mbona tangia uingia maskani yani ongei chochote yani? Shida ni nini blaza?
Ndugu wangu, ya dunia tu.
Na mimi niko kuuliza dunia, maana bado tunaishi duniani ujue blaza.
Kwa unataka kujua ambacho kinanisibu, si ndio?
Halo. Ah, umepaona eh? Ah, njoo basi hapo.
Mdogo wangu, unataka kujua alonisibu, si ndio? Ni maumivu tu ya mapenzi, kimbaumbau, unateseka na mapenzi eh.
Kwa hiyo kuniambia Muni kapenda yani. Du kweli. Muangalie blaza, ni macho mekundu kwa utafikiri Sharukani yani.
Chura mweupe zeruzeru wa Kenya eh, njoo njoo.
MC, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Vipi kwanza?
Saundi ya bufa.
Tulia basi, tulia kwanza.
Tulia.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sasa blaza, mimi sina kuelekeza tu blaza.
Tulia, tulia, tulia mdogo wangu. Vipi mbona ukamu kama hivyo maskani wanangu?
Kama ujue.
Mimi namuelekeza tu blaza, na vipengele vile viwapo na namna gani hapo analetea ananikunja, anakunjaje sasa blaza?
Oya mdogo wangu sema nini? Angalia ujue maskani watu wengine vichwa vibovu wamevurugwa ujue na mambo yao. So kama hivi unakuja afu unamchalazia Muni, Muni mwenyewe na stress zake ujue.
Oh, mpenzi.
Karibu mchumba.
Ah, nimepata tabu. Nimeulizia mpaka nimefika hapa.
Oya Masela. Huyu hapa yenyewe mama mtu ujue huyu mama mtu wangu kutoka hapo mjini Dar es Salaam ujue.
Oya Paraga, njoo tuongee pembeni mwanetu. Eh, mjomba.
Ulizani utaivunja ndoa? Shetani wa mguu mmoja we, maskini mbwa we. Yaani unajua sikupendi. Sikupendi mbwa mmoja unanuka mpaka najisikia kichefuchefu.
Mbwa? Basi ngoja nijaribu kubweka.
Hivi ni nani alikwambia mapenzi yanalazimishwa? Eh? Siku zote maumivu ya mapenzi anayejua mwenye kupenda au aliyependwa pasipopendwa. Maya, nampenda sana mdogo wako na katu sihitaji kuwa na wewe. Sikutaki Maya!
Na bado utasema sana.
Naniuma zaidi muda wangu niliokupa umeupoteza. Nitaificha wapi sura yangu? Ona naumbuka unavonieleleza. Si ulisema, si ulisema mimi na wewe mpaka kiama, mbona umebadilika? Masinema, masinema, kila siku afadhali ya jana, mwenzako atanisika. Umenichimbia kaburi, zilimebaki kivuli, tuliopanga sifuri.
Oya Faraga, unajua mwanangu unatoka kabisa na bi mkubwa wangu mdogo, yani mamangu mdogo. Alafu mimi nimekupa vyeo vyote mwanangu, au sio bwana? We familia yangu nimekutunuku kabisa kuita baba mdogo. Hizi unazoletea maskani dharau. Huwezi kuja na utumbo mwanangu unanicholesha maskani, au sio bwana? Wewe unafikiri itakuwaje? Biboy atanichukuliaje mimi mwanangu? Hizi dharau mwanetu mjomba.
Oya, sikiliza familia yangu hapo wenyewe kisela bubu tu. Si unajua mdomo wenyewe unachoka sometime, kila siku kula ugali. Sometime muda mwingine mdomo unatamani wali wa nazi officer, hapo wenyewe vunga kisela.
Amini kwenye kauli yako kuwa kulambalamba, kushiba imani ya mjomba. Twenzetu mimi siwezi kufunga. Wewe utumbo. Kacheza unapochezaga. Mchumba.
Wewe kama mwanamke.
Kipochi mayoya. Unaweza dharau. Wewe.
Karibu sana mamkwe wangu.
Nishakaribia mwanangu. Jina limenipendeza mashallah.
Nilitegemea utaniambia asante mkwe wangu, lakini naona kama haupo katika hali ya furaha. Shida ni
Mwanangu, nimekaa nimewaza lile jambo letu tuliongea asubuhi ne. Kabla ya ndoa. Nimeona kwanza uonane naye. Lakini yeye asijue mpango wetu mimi na wewe. Na ukishaonana naye, kama atakuwa amekupenda, atakwambia. Akikwambia mwanangu, ndoa ipite.
hata hivyo kama umeingia kwenye akili yangu, maanake hata mimi pia niliwaza hivyo mwanzoni kwamba nionane naye kwanza afu mengine atafuata. Lakini nashukuru Mungu hata ulivyoliona hilo. Sawa mama, nimekuelewa.
Wewe nataka viatu vyangu, nataka viatu vyangu. Watu vinyingi. Nataka viatu vyangu. He.
Wewe kumbe unakaa kijiji hiki?
Mimi hapo hapa ndio.
Unajua tulipokuwa tunasoma kule Kibaha shule ya sekondari, sikujua kijiji chenu ulichozaliwa ni wapi. Kumbe ni hapa.
Eh.
Haya, sikia sasa. Kuhusiana na vyeti vyako unavyozungumzia, vile vyeti kumbe wewe una haki ya kukosa kazi kwa sababu vile vyeti masomo yote umepata F. Kuna masomo kama matatu sijui manne ndio umepata B na C sijui. Hamna taa moja ya A mule.
Pale kuna F tatu tu.
Tatu vipi bwana?
Yaani FF zile zipo tatu kwenye biology pale, kwenye hisabati na physics.
Na chemistry umepata 0 kabisa, una F usibishe. Na ndo maana nilikwenda kumfuata baba kumwambia bwana nataka kazi kupitia vyeti vya rafiki yangu vibadilishe badilishe na nini, akaniambia achana navyo. Kuna elimu ya kusoma miaka miwili tu pale VETA. Nimeenda kusomea VETA pale, nimesoma. Baada ya kumaliza kusoma pale, kutoka pale nikapelekwa umoja kina mama. Niliposomea pale nikapata uwenyekiti, eti wenyekiti, nikapata udokta.
Kupata udokta ndio hivi unavyoona mpaka sasa hivi napambana na kazi yangu ya udokta. Kwa hiyo vyeti vyako haijafanya kazi yoyote. Nipe nauli yangu 10,000 nikakufuatia mikaratasi yako.
Mshenga wangu, unajua tukio lilofanyika jana kwenye harusi nilikaza tu, ila limenifanya niwe na mawazo mengi sana.
Unahisi nini?
Wanasema dhana ni mbaya, ila kwenye hili acha nilifanyie uchunguzi, kwa sababu haiwezekani mtu ufanye kitu kwa ajili ya kumfurahisha mtu, ikiwa sisi wenyewe tumeumbwa na Mungu na bado kuna watu walimuona Mungu nuksi, wakaamua kutafuta miungu yao inayoendana na akili zao. Ila ninachokuomba na wewe unisaidie kufanya uchunguzi katika hili.
Usijali shehe wangu, hata mimi nishaanza kulifanyia uchunguzi hilo swala. Kwani hata mimi jana lilinishangaza sana ile swala.
Basi sawa, kama utapata lolote naomba uniletee ndugu yangu, nakutegemea.
Usijali ndugu yangu, kima tuko pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho, tuko pamoja.
Kwa kumbe havijakusaidia vitu kabisa vile vyeti.
0.0 hamna kazi pale.
Basi ukanichukua makaratasi yangu mimi nipate hata kazi ya kufyagia tu inanitosha.
Ndio maana nikasemaje, nipe shilingi 10,000 nikakuchukulie Dar es Salaam. Mimi hapa nipo kwa sababu ya matatizo tu, sina hela, shilingi 100 nyekundu sina.
10,000 gani wakati mimi unipe 3,500? 10,000 gani?
Unajisaulisha eh? Unajitia wandazimu eh? Nimekupa shilingi 10,000 ukiwa na yule mwandazimu mwenzio. Yule mwenzako akachukua 2,500, wewe ukachukua 3,500. Nikakwambia basi na hii nyingine inayobaki chukueni boda boda mpaka wapi? Rangi tatu. Umeelewa babangu eh? Sasa na mimi nipe shilingi 10,000, nichukue boda boda mpaka stendi ya mabasi, nikapande gari nirudi Dar es Salaam. Nikakuchukua mikaratasi yako.
Huyu kama Nkuruma. Sasa sikia. Kwa sababu kama Nkuruma ndio alichukua hela zaidi, tulifika kule stand kule achukua hela zaidi, twende tukachukua hiyo shilingi 10,000 yako. Ukanipe viatu vyangu.
Ah, sasa tangulia mimi nakuja.
Twende.
Si utangulie nyao, mbona utata au sababu upo kwenu?
Wewe unataka kunikimbia tena? Twende, mimi kama vunda hawezi kukosa hela, twende.
Ah, wewe nenda, nenda mimi nakuja.
Wewe ubishi hujaacha. Mpaka nikuumi.
Oh, nitakupiga hata kama kwenu. Nitakupiga hata kama kwenu. Unatakiwa kujua kabisa kwamba mimi Dr. Kisindano. Na hapa natembea na bomba sindano. Nitakupiga sindano ya jicho. Utaitwa jicho chongo.
Leo umeniweza baba. Si umenitight umenipiga hapo kwenye chemba. Twende. Twende.
Ushaye kugusa jicho wewe? Ushaye kugusa jicho na wanaume?
Jicho.
Niache Dr. aguswi.
Dr. nani unaitwa?
Naitwa Dr. Kisindano. Utakuja kuumwa malaria siku moja, nitakupiga kwenye makalio kama mjomba wake jamaa mmoja alinipa koti hili.
Twende, unanitishia mimi, unanitishia mimi Dr.
Hayo ndiyo maamuzi niliyoyafanya ndugu yangu Masai. Mimi naogopa. Naogopa kuja kutolewa kilema na watoto wa watu bure. Ndio maana nikaamua nifanye maamuzi ambayo yapo sahihi kabisa. Kwa huo ndio ukweli. Nishapiga chini.
Ni kweli Kibonge Maelo ni mtihani sana. Alafu kwa nini kaka ana tamaa sana? Hajaona wanawake wengine hapa kijijini mpaka mtake dada yake. Wewe cha kufanya achana naye tu.
Na hayo ndio maamuzi niliyoyafanya ndugu yangu. Bila hivyo hakuna jinsi. Siwezi kung'ang'ania kitu ambacho hakiwezekani.
Naona wanangu mko katika maongezi yenu. Haya, mimi naandaa chakula huko.
Ah, sawa. Alafu mama, inabidi uongeze mchele kwa sababu leo ndugu yangu hali yake sio mzuri.
Kweli.
Tutakula naye.
Haya, haina shida mwanangu.
Haya, hiyo imeisha ndugu yangu. Unajua mimi ninachokukubali wewe, unajifanya ni ustazi alafu wewe kumbe Mkristo.
Ah, ni kweli bwana. Ila nakuomba mama tuzungumze faragha.
Sawa sawa.
Sasa yule demu aliyeingia ndani ni demu wako wa nje nini?
Hapana ndugu yangu, ila nilishawahi kumtamani lakini nikaogopa kumwambia kwa sababu familia yake na familia yangu ni kama ndugu. Kwa hiyo nikaona kabisa hapa nikizungumza hiki naona kabisa nitatoa boko Masai.
Ni kweli yule ni kama dada yako, lakini kwangu ni halali shemeji.
Tushakuwa mashemeji tena? Ah, mwanangu wewe unazingua bwana. Nisikize nikwambie kitu. Unajua wewe ndugu yangu wa muda mrefu sana. Alafu hilo swala ambalo unalitaka sasa hivi mimi nina uwezo wa kukusaidia. Cha kufanya hapo inabidi nizungumze na yule binti. Nitamuita, tutazungumza faragha ili kusudi tukutane mimi na yeye. Alafu nitakuita naye uje mtongoze. Au unalionaje hilo?
Nimeamini binadamu hawana jema. Leo naonekana mbaya kisa wangu wema. Anajua penzi kitovu cha uzembe, ukipenda uoni, kumbe naingizwa mkenge. Aha, Ni mjinga sawa, ndio maana unaninyanyasa sana, unanitesa wivu mana kumbe sijapendwa naye. Mie nina ghadhabu na sijui niwaeleze vipi. Kumbe kuumizwa inauma, maumivu hayazuiriki. Wakati wa kucheka nilicheka naye, wakati wa kulia nalia mwenyewe, na wakati ninazo mimi nilikula naye, sasa nimeishiwa.